Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, 2025, bado tunakumbuka 2024 bwana, majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, huku ikiwa ni saa 10 saa za Afrika ya Mashariki. Nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan, Burundi, kipande kimoja cha Burundi, maeneo ya Makamba kule, maeneo ya Nyanza Lake, mipakani kabisa mwa nchi ya Tanzania. Big up sana kwa wote ambao mko naangalia Baraka1 TV kutoka nchini Marekani na sehemu zingine zote za dunia. Tunawatakia heri ya mwaka mpya, heri yenye mafanikio. Kila mtu, kila msikilizaji, kila mtazamaji wa Baraka1 TV aweze kufanikiwa katika kila hatua ambayo iko naifanya ya maisha, na sisi pia tunapiga hatua moja, mbili, tatu kwenda forward. Tutarudi nyuma, na kama matangazo haya mko mnayapata kila siku ni kwa sababu nguvu za Mwenyezi Mungu ziko na sisi na zinatupa nguvu ya kusonga mbele. Wanyarwanda ambao wanaishi Sweden, ambao wako Norway, so Sweden, wako Norway. Kuna ndugu yetu ambaye yuko Norway na amekuwa akiishi na hawa jamaa, ni Wanyarwanda wengi ambao wako wanatoka huko Afrika kwenda nchi za nje. Wanyarwanda wako wanaenda na jina la Wakongomani, mnaelewa? Wanajifanya kwamba wao ni Wakongomani, kisha wakifika kule sasa lengo lao ni moja, wote wanajikuta wanaingia mui kozi ya M23, Makanika, Twirwaneho, na wanaanza fanya michango kule kwa ajili ya kusaidia hizi magrupu ya terroristi ya Batusi. Ushaelewa? Sasa huyu jamaa ameweza kunipigia story ndefu, akaniambia mwanangu, mimi nilikuja huku Norway miaka na nilikuwa niko mmoja kati ya weusi peke yangu wa Kongomani ambao wanaishi huku, lakini baada ya kuanza kuona Wanyarwanda wanakuja Norway na wote wako wanakuja kwa jina za Wakongomani, unasikia Kabongo Ndikumana, Jean Michel Ndaisengiye, ushaelewa? Yaani wanaanza na majina ya Kikongo alafu ya kwao yanakuja. Na ukija kuangalia nationality yao ni Wanyarwanda. Wengi wametoka kwenye makambi ya Burundi, nani ya Uganda, makambi ya Kenya, sababu kule ndio walikuwa wako wengi. Rwanda ilikuwa inaanza kuchukua vijana, inawatoa Rwanda, inawapeleka kwenye makambi. Na wakifika kule wanapata ile access ya kuweza kwenda. Walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema kwamba wao wanatoka Kongo, wanakimbia vita, na walikuwa wanauliwa na nani? Na Mai Mai na Wazalendo na FARDC. Iko ina ba massacre. Unakuta wanapata ile wanawarahisishia njia ya wao kuweza kwenda. Na pia tuliwahi kulizungumzia hili wakati fulani, jamaa yetu ambaye yuko Kenya, nani aliweza kutuambia story moja ambayo unakuta kwenye programu za OIM, wanaoiongoza ni Wanyarwanda. Sasa wanakuwa wanawafanyia blocage ba Congolais d'origine ambao wako wanapata ile access ni wale wa Kongole wa kuundaunda ambao ni Wanyarwanda. Sasa kule ambako wako Norway, hapa nazungumzia taarifa ambayo jamaa yuko na nipiga story, na ili kabla sijakupa uweze kusikiliza, mimi nikwambie kwanza na jinsi ninavyojua. Ushaelewa? Kule wanakuwa wanajikusanya kwenye vikao vyao, na hivyo vikao wanazungumzia jinsi ya kudestabilize Kongo. Unaona? Yaani kila Mnyarwanda sasa hivi anajiita ni Mkongomani. Kila Mnyarwanda anakuwa ni Mkongomani na anakwambia alitoka Kongo. Ushaelewa? Niliwahi kuambia tena juu ya yule dada ambaye alifikia mpaka hatua ya kwanza kunitukana, yeye kama yuko Marekani hivi. Anajiita kwamba yeye ni Mkongomani. Je suis congolais. Nikamwambia huko Congolais wa wapi? O Congolais. Hajui hata region hata moya ya Mkongo, hajui hata nani territoire hata moya ya Mkongo, hajui hata yeye ni wa Mkongo fasi gani. Lakini kwa ananiambia wewe unajua nini huko una support M23, il faut uko una support M23. M23 ni jeshi ya ukombozi, itasaidia Kongo. Ushaelewa? Sasa hao watu kama hao wako wengi huko nje, na ndio maana ndugu yetu ameweza kutuletea hizi taarifa tuweze kuzichangia wote kwa pamoja, ili wakongomani waweze kurudisha conscience, wajue kwamba nchi gisi iko inaenda, adui iko anajitanua asubuhi, mchana na usiku, kila siku adui iko natumika gisi gani atadestabilize Kongo. Me bakongole biko mu aventure tu. Huko mabulaya mawapi ni mavantire tu, mapombe, kula sana na mambo mengine, mitungi mikasi sana sana tu. Wanasahau kwamba Kongo inawahitaji. Wenzenu wako wanachangia franga kila siku, banazituma ku M23. Wanachangia franga kila siku wanazituma ku Twigwaneo. Lakini nyinyi wakati tu tunalancer operation Saidia Mzalendo, ni wachache. Ni wachache ambao wako wana participate kwa hii operation. So kwa hiyo na sisi pia tuweze kujisolidarize, tukue solidaire, sawa? Tukue nguvu juu ya kuweza kusaidia nchi yetu. Tena tumsikilize ndugu yetu kutoka Norway, ana marefu marefu sana, kisha tutakuja kuongea mambo mengine. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni your boy Rajabu Akili Kabonga. Naam, asante sana. Kama kunasikiza baadhi ya kelele kwa nyuma, tupo kwenye msimu wa sikukuu, unajua studio ziko mtaani, kwa hiyo watu wanapiga ngoma za kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo itabidi tutembee hivi hivi, unaona hatuwezi kukosa kutembea hivi, tunaenda hivi hivi, tunasukumana nayo hivi hivi na mpaka tunafikia tu. Nafikiri mmeweza kusikiza ndugu yetu yale machache ambayo alikuwa ako nayo kutokana na hali jinsi iko inaendelea huko Norway, kwa Wanyarwanda kujiita Wakongomani na kuingia kule kwa majina ya Wakongomani na kuanza kufanya marenyo juu ya kudestabilize republique. Sasa hile wote tunaomba tuwe dynamic kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hauja participate, tafadhali ungana na sisi kupitia hiyo hapo namba hizo, unaweza ukatupigia na tutakupatia direction nini tufanye, na tuta launch hii operation siku gani, lakini tumekwisha kuanza tayari maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo mambo mengine yatakuwa yanafuata kutokana na jinsi huko unaendelea kuifuatilia Baraka1 TV, na kutakia kila laheri ya mwaka huu mpya. Lakini mimi mwaka huu leo nitakuwa niko maeneo ya Itabelo Guest House ndani ya mji wa Baraka, ambako kuni biloko ya moto ndani ya Itabelo Guest House, biloko ya moto pale, burudani zote ziko pale, unapata vinywaji vya aina vyote, kama ni kulala pia kuna sehemu za kulala. Yani ni burudani juu ya burudani. Hii ni Baraka1 TV, wakati mwingine, chao chao.
Ya habari ndugu mtangazaji, ya siku zinakuwa nyingi, si kutumie hata salamu. Ya nilitaongea hivi, mie niko Mkongomani, kunyumba ni Nord Kivu, na nimemaliza miaka 5 hapa Bulaya Norvege. Ya unaona, sie Wakongomani sijue kama tuko namuna gani ya hatupendaki ambatana, tukue watu moya, ila shida yetu tunakuwa watu wa kila mtu anatumika vyake, kila mtu anatumika vyake, iko kivyake, hangaike. Yani tunakuwa sa watu wenyewe hatuhangaikie inchi. Ila kwa sasa mi naona Wakongomani tumeanza lamuka na tunaanza kuwa wazi, na kila inchi inaanza tambua mkongomani sasa ni nani. Ya, ila nilitaka sema hivi ha, Kagame yeye plani zenye alikuwa anacheza zishajulikana sana. Mie niko na urafiki na Wanyarwanda. Wanyarwanda wameanza kuya huku, wanabaleta huku kutoka Rwanda mwaima siku wale Wanyarwanda be balikuwa nasema mbo ni Bakongomani benye bako mkambi ya Rwanda, wale balikuwa nasema mbo ni Bakongomani be banaishi mkambi ya Rwanda, wameanza baleta hapa Norway, banakuya kwa wingi, kwa wingi kabisa, banakia majina za Bakongomani. Niko na barafiki ba mingi be nilikuwa napokea, wanakuya wananikutana huku kwa juu, mie nilikuwa niko saa mie peke mubazungu mie mwenyewe. Sasa wakati niliona weusi wenzangu nikajikuta mimi nafurahi sana ya hivi sasa tukaishi nabo ya walikuwa hawafahamu Kiswahili ila wanaongea tu Kinyarwanda. Na kwa gisi nilikuwa nimeishi Uganda siku za kutosha, niliishi Uganda Miaka karibu 10 yenye niliishi Uganda nilikuwa nishaanza fahamu Kinyarwanda kidogo kidogo. Sasa tukakuwa naongea mude kaenda, unayoa saba naume tunaenda tunakunywa. Basi hivi tukakuwa nakunywa masiku vile zilienda hivi sasa, kumbe bako na valeta huku na bako na plani kubwa tena, banakuya bote biko na plani ya kutumikia M23 kusudi bakamate Nord Kivu. Njo ilikuwa plani ya Banyarwanda. Hivi sasa siku moya kwenye nijuie hii kode, siku moya nilikuwa tunaikala vaisha lewa, nikibakutana vaisha lewa hivi, mie nikafika baadaye nyuma hivi nikikutana bako mabishano ya pesa zenye balituma Uganda za kununua chakula ya M23 mahindi. Hivi nikifika vitu vimefika katikati, nikifika na habaya maliza jukuko siku moja nikikwambia nitakutumia mahabari fulani yenye nilipata, sasa niko na kuelezea. Kisha sasa wakaendelea wakaongea, nikiwasikiliza kwa juu mie sijue vyabo kama bako nafaa vyabo namna gani. Basi hivi nikiwasikiliza plani, kumbe bajamaa banachangishaka pesa zinaenda Uganda, zinauza mihindi, zinauza chakula, banabauzia manguo wale ba M23 maake na njo kwa maana vita umeona yabo imefika mbali. Kisha sasa vile bakakuwa nauza ile machakula ile kwa ile magrupe yabo banafanya banatuma banaunga ba Norvege ba Swedeni, juu bamwa banenda Swedeni, ba mingi banenda Norvege na bengine ba mingi banenda Canada. Bana sasa kusudi nijue hivi vyote balikuwa na grupe kwenye banakutana niaka kuma telefoni. Sasa na kusudi bikuwe hivi bijulikane, valiendaka wakatuma pesa mumoya muabo akazikula ndani. Mwakati alizikula ndani, vita ikakuwa vita. Wakati vita ilikuwa vita, wakampiga vita hatari. Majina zebako nazo huku zenye banaandikiwamo kuleta huku, maake ze balikuia yako ni majina za bakongomani zote zote ni za bakongomani, lakini wenyewe vote ba mingi vote vote ni Banyarwanda na Batusi banakuya majina za bakongomani hapa Bulaya. Banapanga plani yabo, bako na maplani zabo, banapanga M23 napata chakula kama kawaida. Sasa kwenye vitu vilikuya kuia ngufu ni hapa kwenye balianza kula pesa, banaanza kulana amo pesa abo kwa abo wanakulana, kisha sasa banapigana hivi kutuma pesa vimisha shimama. Sasa bako muvita, biko piga mwenzabo vita, lakini ule mwenzabo alisha staki na kuleta hapa, ila sasa unaleta ya hapa Bulaya Norvege inaendaka polepole na vitu vya hii inchi banabifanya siri. Basi hivi juu mimi nilikuwa karibu hapo, nikipata kuyua kwa zile information zabo zenye banafanyaka, ila ule mwenzabo mwenye bako na katala njo akaenda akanielezea sasa kwa urefu. Nikamuuliza, depuis mupangie kutuma hizi pesa na nia yenu ilikuwa nini kusudi mufike kunini? Ya hivi bakabambia bale bote benye balishaka banatumaka zile pesa wakati yenye M23 itakamataka inchi na itakamataka Goma, wakati batagabula ile Nord Kivu ikuwe kusehemu ya Rwanda wala baifanye inchi, ngo batabafanyaka batu bakubwa ambo batabafanya batu bakubwa mwa ile eneo, njo kwa maana banajiungaka na kusudi abo na chengine abo bana babaguaka ambo banikalaka bako babagua kule Rwanda sana. Kisha sasa Kagame alipangaka bajigombaneko inchi baipanule ya Rwanda, njo plani yake. Kisha huyu mwenzabo yakaniambia vile alienda ona bishamchokesha sana yeye na bibi yake na watoto, tena bako namlipisha wakati balikuya huku balipana pesa muyuene za mingi kusudi bakamate jina za wakongomani ba mingi bebako makambi za Uganda, bebako makambi za mingi mingi fasi fulani fulani saa Tanzania, majina zabo bakazibeba za bale bakongomani bakazibeba Rwanda na bakakuwa na beba Banyarwanda njo bakakuwa nakuya huku Bulaya.
Plani kakuwa vile, ila ukaikala fasi moya unafuatilia hii voice, unachachanua hii maneno gisi niko naikwambia juu ni ya mingi, niko naichanga changa, utajua mimi namaanisha nini. Na chengine mimi nakuomba hii maneno ifikise kubatu nayo itangaze, ila ni ile ila ningali nafuatilia nisikie kama wanafikia wapi, na ni chengine chenye niko nafuatililia, niko nataka nijue pesa zinafikiaka kunani kule Uganda. Juu nilimuuliza nikimchimba kwenye zinafikiaka nipajue kabisa, aliniima ile siri. Hivi chechiko wakati utavitangaza wataisha nguvu. Na chengine mimi nataka sana sana utangaze na huko nasema hii vitu vitabagusa hako, kama habaache hii vitu vitabagusa hako. Unaona ndugu mtangazaji, acha nikwambie kingine nilipata leo mchana wa leo ya hivi kitu che nilienda vumbula ile grupe ya wale bajamaa bako nayo, yani Kongo ilikuwa ishaka pangiwa itakamatiwaka, lakini kwenye vinafika hawataiweza, nabo bashachanganyikiwa huku. Hii ndege yenye ilipiga hapa juzi juzi, ewa ni he, tuko huku vako muvilio huku hawezi ona, mimi niko nakuwa nawaona tu, mimi nashangala ya juu mimi niko na bahati, niko wanafanya dilu zabo, mimi nakuwa napima sikia sikia juu mie niko rafiki yabo, mimi nakuwa nabo karibu karibu, niko nabasikiliza ya juu kukuya huku bajamaa banakuya mu majina za kusema hapo ni bakongomani, njo vile banakuya. Sasa mie kubahati mie nilifikaka huku, mie njo kongomani mwenye niko hapa mkambi mzima yenye ilitokaka Uganda ya Kyangwali, mie njo congolais mwenye niko hapa na familia yangu, lakini mere na vie bote wako Uganda pale mkampu ya me chenye chiko hapa, nisikufiche plani walikuwa nayo ni ya kusema Kongo igabuliwe, na chemi naomba serikali ijikaze na wale bebiko naiba, inaomba kubatafuta vaonekane wale bebiko na kwa kula pesa za rushwa za leta vapatikane huku bajamaa baishaisha ngufu. Nisibafiche, tuko na presida juu banasema mwenye iko inje njo anaona mchezaji. Tuko na presida taviti na mkuu wako hivi, nisibafiche, tuko na raisi, na hange kuwa presida Tshisekedi atungejuaka hivi vyote. Bale bokabila bote balikuwa kumbe kukiti na ni make vale balikuwa sa vile tuseme njondo wani. Kisha sasa bakongomani bote bale ba generale ba kikongomani make na nisabi yambo, kisha bana batumikisha makazi, kisha Banyarwanda banaingia ingia mu arme dilu balipangani vya mingi ni juu mie siwezi viongea, mimi nakuwa niko mie peke, nilikuwa wawili, kumbe sasa tulikuwa na weza kukuwa naona gisi tutasikia na kukumbushana gisi ya kuviona. Meba jamaa walikuwa na plani ya mingi sana hapa na walikuwa na pana pesa mingi, lakini leo iju kukulana kulana pesa, basi dilu zabo zishakufa zishashimama. Na mpaka hivi kitu chenezi baambia basoda chechiko bakwe ngufu, batapigana hii vita bataishinda. Juu grupe zabo zilikuwa natuma pesa za hapa, kwanza ni vita hapo kwa hapo yenye iko abangali napanga vile vya pesa ya na mimi kukia bijua ni juu kuona baligombana, lakini mimi nilikuwa naishi nabo na siwe kama chechiko chenye banafanyaka ni kitu gani na bananifichaka. Sema ule rafiki yangu aliniambia chenye chiko niko na bahati, kumbe balinifanyia mubaya, make ningejuaka mbele na bangali mu umoja, kumbe balinifanyia fo na kunibuka bangenibukaka. Kitu che mimi naweza kuambia ndugu mtangazaji, unihurumie hizi voice, usipimake zitia ku rezo, unapasha zipatia kwa watangazaji wenzako wanasikiliza, munaunga pale maneno yenye inaendelelea ya mimi vile tuko naendelelea ongea, ndakukia kutumia mapicha za wakubwa vile walikuwa naunga ile franga hapa bako.
Bakibataka mie mina bayua, mina yua mu babiana bawili njo bakubwa benye hizi groupe. Niko napanga nipate picture zao ndazikutumia, utazitiaka kule kumtandao. Njo kwa maana niko nakwambia mie njo najua. Wakati bataenda jikuta biko kumtandao kule, batakosani nani mwenye alibatiaka kule, na vyabo vitakufa, nguvu zabo zitaisha. Mimi chena kuomba voice usitie mgrupe baisikie ya okay. Mimi ndabachunguza mpaka ndayua dilu zabo zote na kwenye binaendea ya me siku ya bonane tuko nabo, baliniita biko na fete zabo kule zenye bataenda amo, tutaikala nabo mwaile kulewa. Sasa njo kwenye mimi napatia habari yabo na bako naongea. Okay. Ya hivi tutakuwa tuwazungumuza, wewe utaona tu chenye ndakufanyizia na ndatuma na picha za wale ba jamaa utakia ziona.